Wachungaji watatangulia na yule atakayekuwa amebeba msalaba, alafu mwili wa marehemu utakuwa unafuata kwa nyuma. Tutakwenda pale kufanya ile ibada ya kumpumzisha binti yetu Magreth. Naomba tupate wimbo.
Jesus, Jesus, Jesus. Pokea sifa na utukufu Yesu, pokea sifa na utukufu Yesu, pokea sifa na utukufu Yesu, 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 Yesu.
Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, jina langu ni Isaac Makoi. Leo mnamo tarehe 23 mwezi wa 12 2021, na ripoti kutokea kijiji cha Shimbi, wilaya ya Rombo, mkoani Kilimanjaro. Pembeni yangu wapo ndugu jamaa na marafiki ambao wamekuwa ni faraja kwa familia hii kutokea kijijini hapa, lakini wengine wakidiriki kutembea umbali mrefu takribani kilomita 400 na zaidi kutokea Morogoro na sehemu nyingine mbalimbali za Tanzania. Hapa nazungumzia Dar es Salaam, Zanzibar na penginepo. Lengo hasa ni kupumzisha mwili wa marehemu, lakini pia kuifariji familia hii ambayo imeondokewa na mtoto wao mpendwa. Tukio hili limegusa jamii na taifa kwa ujumla. Wengi wanaliomba jeshi la polisi kufanya jitihada za kina ili kufahamu nini hasa kilikuwa chanzo cha tukio hili. Ungana nasi kwa update zaidi, lakini pia nikukumbushe kuvaa maski kwa sababu corona ipo, na pia kunawa mikono, bila kusahau kuchukua hatua na kwenda kuchanja.
Kwa majina naitwa Petrolina Damian Temo, ni mama yake Magreth Liberat Mashuwe ambaye ni mwanangu wa pili, binti yangu wa pili. Alikuwa anasoma Sokoine, amemaliza graduate juzi Sokoine, shule ya SUA. Na masikitiko makubwa kupokea msiba wa mwanangu Magreth. Ni binti yangu ambaye nimemsomesha kwa shida, nimeenda kukopa hela sehemu mbalimbali kwa kumsomesha mwanangu. Na baada ya hapo ana wadogo zake wawili wadogo, mmoja wa miaka 3, mmoja miezi 6. Akasema, mama, nimeshamaliza masomo, nitakuja mama kuwasomesha wadogo zangu na watasoma zaidi ya mimi nilivyosoma. Masikitiko makubwa sana mwanangu kwa kitu alichokimfanyia. Bora wangemkata hata wa mguu nikamuuguza hata mwanangu, nikamuona tu nikamuuguza, nikajua mwanangu kilema, lakini namuona ni mzima. Nilikuwa namuomba sana Mama Samia, mama yangu, mama yetu Mama Samia ambaye naumeza kwa uchungu, mama yangu, unisaidie mama yangu, kilio cha mwanangu Magreth. Naamini mama wewe unaweza. Unaweza mama kupatikana watu ambao waliomsababishia mwanangu mauti. Mama unaweza, Mama Samia uko wapi? Unaweza mama yangu, naamini unaweza, ukiushirikiana na jeshi lako unaweza, ili haya matendo yanayotendeka kuangamiza watu bila makosa yaweze kuisha. Ninaomba sana Mama Samia usikilize kilio changu, wapatikane hawa watu ambao waliomwangamiza mwanangu kwa mateso makubwa, walimnyonga wakamharibu kila mahali. Naomba Mama Samia usikilize kilio changu mama yangu. Naomba Mama Samia unisikilize mama yangu kilio changu. Mwanangu Magreth ambaye ameuawa kikatili huko Morogoro SUA. Hey Jesus.
Ni kweli nimepokea msiba wa binti yangu Magreth Liberat Mashuwe, na mimi mwenyewe naitwa Liberat Mashuwe, ni mzaliwa kijiji cha Shimbi Kati, nafanya shughuli zangu Dar es Salaam, na binti yangu tumejitahidi kama familia kuhakikisha tumemsomesha kwa gharama kubwa na kwa nguvu zetu zote, ili baadaye awe msaada kwetu na kwa msaada kwa taifa. Lakini kwa masikitiko makubwa tumepokea habari za kuuawa kwa mtoto wetu huko chuoni Morogoro. Walipata habari kwamba walimteka wakamuua kikatili. Na mimi nashukuru Mungu kwamba naamini kwamba serikali yetu, kwa msaada wa serikali yetu na kwa msaada wa jeshi la polisi, na imani kabisa kwamba watafanya kazi yao vizuri, na najua wahalifu watakamatwa tu na watakuwa fundisho kwa wengine. Naamini pia serikali hii ya mama yetu Samia ni serikali ambayo inajali watoto wake na hasa wanavyuo, kwa Secondary School, na imani kabisa kwamba walioko chini yake watafanya kazi yake kuwaokoa maisha ya watoto wengine ambao wako hatarini. Na binti yetu alikuwa na matarajio makubwa ya kulisaidia taifa. Amesoma mambo ya mazingira na sayansi. Pia alikuwa na matarajio makubwa. Ana mdogo wake aliyefuatana naye, wadogo zake wawili wadogo ambao amepishana nao kwa miaka 20. Yeye ana miaka 24, wadogo zake waliozaliwa nao mmoja ana miaka 5 na mmoja ana miezi 6. Hawa alikuwa amedhamiria kabisa, anahakikisha kwamba atawasaidia na kuwasomesha. Hasa kweli kama sisi tumeshakuwa watu wazee na tunasumbuliwa na magonjwa mbalimbali, tulikuwa tunajua huyu nguvu hii, huyu kijana hatatusaidia kuwasaidia wadogo zake, lakini ndio hivyo, mwandishi wa habari, mambo yamekuwa ndio hivyo. Naomba tu serikali tusaidie katika kuhakikisha kwamba matendo haya mabaya yanakomeshwa.
Mi naitwa Jennifer Abraham Kimario, ni mama mkubwa wa Magreth Liberat Mashuwe. Kiukweli tumesikitika sana kwa sababu huu msiba umetokea katika hali ambayo ni ya utata. Mtoto ameuliwa kinyama, mtoto ameteswa sana. Yaani tunashindwa tueleze vipi tukiwa kama wazazi. Kikubwa zaidi si tunaomba jeshi la polisi na wote wenye msaada kwetu sisi watusaidie swala hili ili liweze kufikia tamati, kwamba waliofanya unyama huu ni akina nani na wako wapi. Kwa masikitiko makubwa, mtoto wetu bado mdogo, ndo kwanza amemaliza degree yake. Tulitamani tumuone akipiga hatua moja kwenda nyingine. Kwa sisi kama sisi hatuna chochote tunachokielewa, hakuna chochote tunachokijua, hakuna chochote tunachokihisi zaidi ya kuachia jeshi la polisi ambao ndo watakaotusaidia zaidi.
Naitwa Maki Mashuwe, ni dada wa marehemu Magreth Mashuwe. Msiba ni msiba, na siku zote msiba mtu utaupokea kwa masikitiko makubwa, hasa msiba wa mtu wako wa karibu. Kwa kweli tumeupokea kwa masikitiko makubwa sana sana sana, kutokana na mazingira ya kifo chake pia ni ghafla. Kwa hiyo imekuwa ghafla na imetushtua na tumeumia sana.
Kwa majina anatambulika kwa Adam Kimambo, ni mkwe upande wa kina Mashuwe. Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana msiba wa Magreth Mashuwe kama shemegi yangu. Kwa kweli tumesikitika sana na tunaiomba serikali iangalie hili swala kwa jicho la tatu, kwa sababu kifo cha Magreth kinasikitisha sana, kwani ni nguvu kazi, ndiyo serikali yenyewe nayo imepoteza nguvu kazi, na sisi kama familia tumepoteza nguvu kazi. Kwamba tunaomba serikali iangalie hili swala kwa kina ili kukomesha vitendo vya namna hii.
Kwa majina naitwa Glory Malia, ni mkazi wa Moshi, lakini pia ni mwanafunzi mwenzake Magreth Mashuwe. Nimesoma naye kozi ya sayansi ya mazingira SUA. Kwa kweli kifo chake nimekipokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu taarifa zilizokuja zilikuwa zinasema kwamba ameuawa kifo cha kikatili. Inasikitisha sana. Magreth alikuwa ni rafiki yangu darasani, tulikuwa tukisoma pamoja. Alikuwa ni mtu ambaye anashirikiana na wenzake darasani sana, alikuwa pia anajitoa kwa ajili ya darasa. Alikuwa ni mchapakazi, alikuwa anapenda mazingira kwa sababu pia alikuwa anajishirikisha na mashirika mbali, alikuwa anajishirikisha na organization mbalimbali ambazo zilikuwa zinahusiana na mazingira. Lakini pia alikuwa ni mpenda mazingira. Kwa kweli alikuwa ni mtu ambaye anajitoa, alikuwa ni mtu ambaye ni mchapakazi, alikuwa anaonyesha kabisa kuna jambo analifanya ili kutimiza ndoto zake, lakini watu ambao hawana roho ya kibinadamu wamefanya hivyo, wamekatisha ndoto zake mapema. Asante. Magreth alikuwa ni mcheshi.
Magreth alikuwa anashirikiana na wenzake, lakini pia alikuwa na upendo, kwa sababu hata nilikuwa nikimuomba nisaidie mambo mbalimbali alikuwa ananisaidia. Asante.
Unaiasa nini jamii kwa matukio kama haya?
Kwa kweli matukio haya sio mazuri. Naomba watu tuwe tunajishirikisha na mambo ya Mungu, kwa sababu ukiwa na hofu ya Mungu huwezi ukafanya mambo kama hayo, na hayo mambo yote ni ya kishetani. Kwa hiyo naomba tu watu tumrudie Mungu, tu tunafanya hata ibada, na mambo kama hayo yanaweza kaondoka katika jamii.
Kwa majina anaitwa Elia Nyonga Janikila, ni mwanafunzi mwenzake na Magreth, tulikuwa tunasoma wote darasa moja. Na kwa kiufupi sana kuhusu Magreth, wakati tunasoma naye alikuwa ni kijana mwema, mzuri, asiyekuwa na makuu na watu, alikuwa anashirikiana na watu vizuri. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hana mambo mengi sana, kana kwamba unaweza kusema Magreth labda kwa hichi kilichotokea labda ni kutokana na matendo yake ambayo yalikuwa sio mazuri, sio kweli. Na hata mimi mara ya mwisho nilikuwa naye kwenye mradi mmoja kwenye taasisi moja inaitwa Rally Tanzania, na tuliishi naye vizuri, alishirikiana na kila mtu vizuri. Hata siku ya mwisho ambayo tunaondoka, ambayo ilikuwa ni tarehe 4 mwezi wa 12, tuliagana naye vizuri, yeye akiwa ni anarudi nyumbani. Lakini tulisikitika sana sisi kama wanafunzi wenzake, ndugu jamaa na marafiki, kwa kitendo ambacho kilitokea, kwa sababu tulienda kubaini mwili tukatambua kuwa yule ambaye ilisemekana ni ameokotwa katika shamba la SUA la Mikonge alikuwa ni Magreth. Na tulipokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu hatukutegemea na hatukufahamu nini kinaendelea. Lakini uzuri, upelelezi na kesi zote ziko chini ya polisi, wanaendelea kwa ajili ya uangalizi wa karibu wa kitu gani kilimkuta ndugu yetu Magreth. Lakini leo tumefika Rombo kujumuika pamoja na familia ya Magreth kwa ajili ya kutoa pole na kuona ni kwa namna gani ndugu yetu tunaweza kwa pamoja na sisi kama wanafunzi ambao tulikuwa naye darasa moja tunaweza kushiriki katika kumhifadhi ndugu yetu. Kwa hiyo mimi pamoja na wanafunzi wenzangu tukemee vikali sana vitendo vya kinyama kama hivi ambavyo vimemtokea mwenzetu. Lakini naamini kupitia mkono wa serikali na polisi, naamini tutawabaini ni kina nani walihusika na hili, na mimi niombe hatua kali kabisa zitolewe kwa ajili ya kuendelea kuwaonya wale wote ambao watakuwa wanaendelea kufanya vitendo vya kiovu vya namna hii. Hili ni tukio la kwanza kuwahi kutokea la namna hii kwa upande wa chuoni. Kwa miaka yangu yote mitatu ambayo mimi nimekaa SUA, hatujawahi kuona tukio kama hili. Kwa hili ni la kwanza. Kama nilivyotangulia kusema awali, Magreth ni mtu ambaye alikuwa anaishi vizuri sana na kila mmoja, na kikubwa sana kutokea kwa Magreth ni ucheshi wake. Yeye alikuwa ni mtu anayependa kufurahi muda mwingi. Kwa tabasamu lake ambalo alikuwa anamuonyesha kila mtu ndo jambo ambalo wengi wetu sisi tukilikumbuka basi tunaona kuna kitu bado tunakikosa kutoka kwa mtu ambaye alikuwa ni karibu sana na sisi hapa.
Wa mpendwa wetu Magreth Liberat Mashuwe leo tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2021. Tutaanza na kipengele cha kwanza cha kuzaliwa. Tutaanza na kipengele cha kwanza cha kuzaliwa. Mpendwa wetu Magreth Liberat Mashuwe alizaliwa mnamo tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 1997 katika jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, katika familia ya Mzee Liberat Mashuwe na Mama Petronila Mashuwe. Kipengele cha elimu, mpendwa wetu alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Airwing Primary School mwaka 2005 mpaka mwaka 2011. Mpendwa wetu alipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Anuarite mwaka 2012 mpaka mwaka 2015 na kupata Division 1. Baada ya hapo, mpendwa wetu alifanikiwa kuendelea na masomo ya advance katika shule ya Marian Girls Secondary High School, Marian Girls High School kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka 2018 ambapo alipata Division 2. Mpendwa wetu alisoma elimu ya chuo kikuu katika chuo kikuu cha Sokoine University of Agriculture SUA kuanzia mwaka 2018 mpaka mwaka 2021 Novemba 26 na kufanya mahafali yake katika chuo kikuu na kuendelea kukaa Morogoro kusubiria cheti chake, ndipo umauti ulipomkuta. Kwa kipengele cha kifo, mpendwa wetu aliaga dunia mnamo tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2021, ambapo watu wasiojulikana walimteka na kumuua kwa kukusudia. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Amen. Napenda kutoa shukrani kwa ajili ya maisha ya mpendwa wetu Magreth hapa duniani. Pia napenda kutoa shukrani kwa wachungaji wote walioweza kuwepo katika ibada hii. Pia natoa shukrani kwa serikali ya wanafunzi SUA, ambayo serikali yao inaitwa SUASO, kwa ushirikiano wao wa hali na mali. Pia tunatoa shukrani napenda kutoa shukrani kwa waandishi wa habari kutoka vyombo vyote vya habari hapa nchini. Pia tunapenda kutoa shukrani kwa jeshi la polisi na kwa ushirikiano wao mkubwa walioonyesha kwa kipindi chote cha msiba. Mwisho, tunapenda kuwashukuru ndugu, jamaa na wanaukoo na marafiki wote walioshiriki katika msiba huu na shughuli zote za kumpumzisha mpendwa wetu. Mungu awabariki sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.